Assalamu alaikum, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Ndugu zangu, hivi wengi wamekuwa wakilalamika kwamba mimi nina marohani, lakini mbona marohani hawa wanafunguliwa na matabibu wengi, wanawekwa sawa na matabibu wengi, lakini wanakuwa wakai vizuri, mbona watu wananitapeli? Kwani kuna nini? Hakika yawezekana wewe una jadi. Sasa nataka nitoe tofauti ya marohani na jadi, na kuna uhusiano gani kati ya marohani na jadi, na utajijuaje kama mtu una jadi, huenda vile inakuja itagusa maada hiyo inshallah. Ndugu zanguni, nini maana ya jadi? Jadi ni mila na desturi za mtu za kwao. Eiza alizikuta hizo mila, au hata yeye amezaliwa hajazikuta, au hata baba yake mwenyewe hazijui hizo mila. Ndiyo maana ya jadi na tafsiri ya jadi. Na jadi imebeba maisha ya binadamu. Kuna watu wa jadi, usikiwe mtu we ni mtu wa jadi. Kwa wale matabibu wanafahamu, wakipishana na mtu wa jadi wanamjua mtu wa jadi, wanamuona. Mtu wa jadi ni yule ambaye tunaweza tukasema wanasema mizimu, sijui wallahu aalam, sijui falme za kwao zimemuinamia mtu huyo, ama zinamtaka ama zimemchagua enza aendeleze kitu fulani, aidha aendeleze uganga au awe na jambo fulani, wengine wanamng'ang'ania labda apewe jina la mababu yake na kadhalika. Tunasema huyu mtu ana jadi. Hasa unaweza kukuta mtu jadi imemuinamia lakini ana marohani. Moja kwa moja rohani wake wanarudi nyuma, wanaipisha jadi, kwa sababu jadi ni imemgusa mwanadamu kwenye damu kumpita rohani ambaye kamkalia juu kichwani. Kwa hiyo sasa, kama rohani, kabla ya kumtengeneza rohani yatakiwa utengeneze jadi, jadi ikakana vizuri. Kuna mwingine jadi hajafanyiwa kwa sababu zifuatazo. Kila mtu kwa anajifanya wa mjini. Kila mtu kwa anajifanya wa mjini ajui. Kwa hiyo lazima umpate mtabibu hakupatie dawa za kutengeneza jadi ili mambo yakakaa vizuri na kadhalika. Kwa hiyo sasa la tahdhan wala hakuna haja ya kuogopa wala kukaa na mawazo na kadhalika. Kuna wengine jadi yao imekaa kushoto, yani jadi yao imekaa kushoto. Ndio maana ukakuta akikaa kama kuna upepo fulani wa baridi unampitia, kuna upepo fulani wa hovyo unampitia, pamoja na kwamba ana marohani wakubwa wana nguvu, lakini ana upepo fulani wa hovyo unampitia kwa sababu jadi yake haijakaa vizuri. Jadi ni kitu sio cha kupuuza. Wewe uwe shekhe, ujifanye wewe ulamaa, ujifanye wewe una elimu, ukidharau jadi lazima hautofungukiwa tu, lazima utaulamba mchanga. Ukiidharau jadi lazima utarudi nyuma tu, tena kwa watu dhalili waweze kukusaidia. Hakika jadi ni si kitu cha kuja kukiacha. Wewe kuwa na madigrii na madiploma na macertificate, lakini kama itakuwa jadi yako iko hovyo, wallahi hutofika popote. Jadi ndo kila kitu, na wengi hajui ni mtu wa jadi au si mtu wa jadi. Atalalamika mambo yangu yanaenda vizuri, namaliza waganga, amekaa hivi. Pengine warohani wake hawataki afanye kitu fulani, lakini unakuta ni mtu wa jadi, jadi yake imekaa kushoto. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin.